Venye Vision 2030 iko na plan. Asanteni. Okay, kwa majina naitwa Evans Ouma. Mimi ni mkaji wa Mathare North, Ruaraka constituency, I mean or Ruaraka sub county, Nairobi County. Mimi kwa mambo na finance bill naona kama kuna area zingine serikali inafaa iangalie jinsi ya kusaidia Mkenya, kwa sababu maisha imepanda all of a sudden, vitu zilikuwa chini, lakini ukicompare finance bill ile tulikuwa nayo na hii ya this time, mambo imegeuka tu mara moja. Kwa hivyo ni serikali kuangalia vile itasaidia mwananchi wa kawaida, bei za vitu zipungue kidogo at least, ili hata masomo ya watoto wetu ya Wakenya iendelee, kwa sababu hiyo finance bill imetu affect hata kwa masomo, kwa kuishi. Kama saa hii unga inaelekea 250 na kazi yenyewe pia hakuna, watu hawana kazi. Sasa ni vizuri at least hata wakiangalia hiyo finance bill waangalia mambo na elimu na chakula ipungue kidogo, kwa sababu saa hii kila mtu anataka mtoto wake aende university. Sasa hii university sasa imekuwa ni shida. Ukirudi hapa kwa masomo ya chini, bado serikali inafaa iangalie masomo vizuri sana, at least venye serikali hiyo hizo zingine tumekuwa nazo zimekuwa zikishikilia kwa ugumu mambo na masomo, same to this government also waangalie mambo na masomo ili nchi iendelee, kwa sababu nchi bila masomo si nchi. Na mahali Kenya imefika, tuko na wasomi bado tunataka wasomi wakuwe wengi, hivyo venye Vision 2030 iliplaniwa. Nikirudi kwa mambo na handshake, handshake peke yake ndio itaweka Wakenya wakae pamoja, kwa sababu ukiangalia hii mrengo na hii mrengo wote wako na watu, na Wakenya ni vizuri wakae pamoja. Kama handshake ndio italeta Wakenya wakae pamoja, tuko pamoja and we are ready to be together as Kenyans. Kwa hivyo mimi kama Mkenya na support handshake ikue, kwa sababu tumeona hata zingine zikiwork, si ya kwanza na imework. At least kama handshake itatuweka pamoja na itafanya mrengo zote watu wasikie vizuri kwa in terms of living ama in terms of mambo na masomo, watu wasaidiane kimawazo, tutashukuru, kwa sababu ukiangalia venye hii serikali ilichukua nafasi yake kutoka mwezi wa 8 last year mpaka wa saa hii, Wakenya wanalia ni kama saa hii ndio Wakenya wameanza kuishi Kenya, hawajaishi before. Kila kitu imeruka mara moja. Tungeomba Mr. President William Ruto, yeye ni Mkenya na amekuwa akiishi Kenya, aangalie mahali kuna shida aturekebishie, at least watoto waende shule venye Vision 2030 iko na plan. Asanteni.